Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Wallace Karia amesisitiza kuwa Yanga hawajabebwa katika michuano ya shirikisho ama michuano ya ligi ya mabingwa Afrika 2019-2020, bali nafasi hiyo wameitolea kwa jasho lao peke yao tangu shirikisho la soka Afrika CAF ilipotangaza kutoa nafasi 4 kwa Tanzania kushiriki michuano yao ya Yanga kupitia nafasi ya ligi ya mabingwa ikiungana na watani wao wa jadi Simba Sports Club. Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakiwabeza watani hao wa jadi kuwa wao ndio waliowabeba mpaka kufikia walipo. Hilo linatokana na ukweli kwamba kitendo cha Simba kufikia hatua robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu ndicho kilichochangia CAF kuiongezea Tanzania nafasi mbili zaidi kushiriki michuano, huku KMC ikiungana na Azam kombe la shirikisho. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Karia amesisitiza kuwa hakuna timu yoyote iliyobebwa kati ya Yanga na KMC, bali zimepata nafasi kulingana na kanuni. Kuhusu Simba kuwabeba Young Dar es Salaam Africans kimataifa, hiyo sio sahihi ama haiko hivyo. Yanga wamejibeba wenyewe kwa kufanya vizuri katika kombe la shirikisho Afrika mara mbili na kufikisha pointi ambazo zinawapeleka kuingia kwenye ligi ya mabingwa msimu ujao. Kwa upande wa KMC amesema nafasi hiyo ilibidi iwe kwa timu ambayo imeshika nafasi tatu katika ligi ambazo ni Azam, lakini kwa kuwa wanalambalamba hao ndio mabingwa wa msimu huu kombe la shirikisho Azam Sports Federation 2019, hivyo nafasi hiyo imechukuliwa na aliyemaliza ligi kwenye nafasi ya 4 ambako hawa ni Kinondoni Municipal Council KMC. Karia alizitaka timu zote ambazo zimepata nafasi kushiriki michuano hiyo ya kimataifa msimu ujao kutumia vizuri nafasi hiyo ipasavyo ili kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania kama walivyofanya Simba Sports Club. Kumbe bado wangali TFF wenyewe wanaotambua mchango wa Simba Sports Club kunako michuano ya kimataifa ambako iliweza kushiriki mwaka 2018 2019 na kutinga katika hatua ya robo finali ambako aliweza kuondolewa kunako hatua ya pili ya michuano hiyo dhidi ya DR Congo, nazungumzia TPD Mazembe Englebert. Na baada ya hapo sasa wanarejea tena akiwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambako ameweza kushinda akiwa na pointi 93 na kuweza kulinyakua kombe hilo mara ya pili mfululizo mbele ya watani zao wa jadi, nazungumzia Young Dar es Salaam Africans waliokuwa wameongoza kwa muda mrefu, na baada ya hapo pia kuja kuwapiku na kuweza kulichukua kombe hilo kwa mara ya pili tena mfululizo. Je, back to back dhingali itaendelea? Tusubiri msimu ujao 2019 2020 itakuwa ni klabu bingwa, ligi kuu Tanzania bara, shirikisho na kwingine kwingi. Kumbukwe timu zote mbili za tani wa jadi Simba pamoja na Yanga wamejiondoa kunako kombe la Kagame. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Hakikisha una subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama kengele, endelea kuacha maoni yako, lakini baada ya hapo pia utakuwa ni sehemu ya familia Dream Online TV inapokea taarifa na kupata taarifa kote Tanzania kupitia sehemu moja, nazungumzia Dream Online TV. Asante na nikutakie wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati.